Vijana wa Balozi Tano B5 mtaa wa Sae kata ya Mwakibete jijini Mbeya wamewezeshwa masufuria 12 na viti 36 na taasisi ya Tulia Trust vyenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuimarisha mradi wao. Kikundi hicho kinaundwa na vijana zaidi ya 300 wa jinsi zote ambao hujihusisha kupika msibani na kwenye sherehe kama wanavyobainisha viongozi wao.
Kwa majina anaitwa Godfrey Kiando, ni katibu mkuu wa kikundi cha Umoja wa Vijana Balozi Tano. Kwa pamoja tungependa kushukuru vifaa alivyotuletea Mheshimiwa Tulia kama naibu spika. Tuliomba akafanya, alikubali kusitisha shughuli yake kwa ajili yetu sisi na amefanikisha kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sisi na hatimaye kimefika katika eneo letu. Tungependa kumshukuru sana na asiishie hapa kwa sababu sisi ni vijana na bado tunahitaji msaada. Asante sana kwa niaba ya vijana wote tungependa kushukuru. Tunashukuru sana mheshimiwa na asiishie hapa na tunamtegemea kama vijana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Eleni Venance. Sisi kama Balozi Tano tunapenda kumshukuru Mheshimiwa mama yetu mlezi wetu Tulia Ackson kwa kutuletea hivi vitu. Ni kama nyenzo yetu kubwa ya kiuchumi, kwa sababu tulikuwa tunakosa vitu vingi katika misiba, lakini tunashukuru kwa kutusapoti na kutuunga mkono katika hili. Tunamshukuru sana. Hivi vitu tutavitunza na tutavitumia kama tulivyomwahidi. Tunashukuru sana kwa kuwa yeye alitimiza ahadi na sisi tutatimiza ahadi. Tutavitumia vizuri na tutatumia katika kuendeleza jamii na kuifundisha jamii nyingine kiujumla iweze kuendelea kama sisi tulivyofikia hatua hii.
Jina naitwa Emmanuel David Nziku, ni mkazi wa eneo la Ilomba, pia ni kiongozi wa michezo vijana Balozi Tano. Balozi Tano tulizoungana, mimi ndio kiongozi wao wa michezo. Nashukuru nimepokea zawadi ya kiingilio kwenye ligi itayoshiriki itayokuwa inafanyikia Uyole. Pia nimepokea mpira mpya kabisa na mzuri utaotusaidia kufanya mazoezi kutoka kwa kiongozi wetu, mama yetu mlezi, ambaye ametuwezesha kwa namna moja na nyingine kwa kutupa vifaa hivi hapa, Mama Tulia. Mungu ambariki kokote kule aliko, kwa sababu mchezo kiujumla, mchezo ni ajira, mchezo ni afya. Kwa huu mchango mdogo aliotupa kwetu ni mkubwa, ila kwako inaweza kaa sio chochote, watu wanaweza kuona sio chochote, ila kwetu ni chochote kitu ambacho vijana tunaweza tukajiepusha na mambo mbalimbali. Hapa tutavyoenda kushiriki hapa, tutajiepusha kuzurura makundi ya ovyo ovyo, tutapata cha kufanya, tutaenda kufahamika huko, pengine tunaweza tukaenda tukatoka na tukaonekana tukaenda kucheza ligi mbalimbali.
Jina naitwa Ivan Ndekisi, ni katibu msaidizi wa Balozi Tano. Sisi pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Tulia kwa kutuletea hivi vyombo, tunaahidi tutavitunza na kuvitumia vizuri.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Leo tupo hapa Sae kwenye kikundi ambacho kinaitwa B5. B5 maana yake ni balozi tano zimeungana, na hawa ni vijana ambao waliona wajikusanye na kuweza kufanya shughuli za kijamii hasa katika kuendeleza maisha na pia kusaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Vijana hawa tulipata barua yao wakiomba baadhi ya vifaa ili viweze kuwasaidia katika balozi hizo balozi tano, na sisi leo tumekuja kukabidhi viti ambavyo ni 36 pamoja na sufuria pisi 12. Hivi vyote thamani yake jumla ya shilingi milioni 1. Lakini sambamba na hayo tumekabidhi mpira kwa sababu kuna ligi ambayo inaenda kuanza kuanzia Jumatatu, Bonde la Uyole, na wao tulitamani wajiunge kwa sababu kuna vijana ambao wanajihusisha na michezo na wao wamekubali kwenda kujiunga. Tumeweza kukabidhi shilingi 100,000 kwa ajili ya kuingia huko kama kiingilio, lakini pamoja na mpira ambao wataanza kufanyia mazoezi wakiwa hapa, watakavyoenda kule watakuwa na mipira mingine. Sambamba nao vijana hawa pia walikuwa wameomba jezi kwa mheshimiwa, na jezi zao zinakuja kwa sababu tumeona hii ligi iko chini ya Tulia Trust, na wenyewe pia wachezaji wengine wanahitaji kupata hizo jezi. Kwa hiyo jezi zote zitatolewa siku ya Jumatatu. Pamoja na B5 watapata hizo jezi siku ya Jumatatu ambazo wataanza mashindano hapo Bonde la Uyole. Tunawatakia tu mafanikio mema na vifaa hivi vikatumike kadri ambavyo wao wamekusudia vitumike. Kama ni kwa ajili ya kujenga umoja na mshikamano, basi vikatumike kwa ajili hiyo, na kama vinaenda kutumika kwenye shughuli mbalimbali katika hizi balozi tano au nje ya balozi tano, basi zikatumike kwa ajili hiyo, na vifaa visiwe sababu ya wao kutengana, kwa sababu wamejiunganisha na kupata vitu hivi kwa umoja katika kundi lao. Kama wanataka kutengana, basi watuambie tuje tutoe vifaa ili waweze kutengana vizuri. Lakini nawatakia mafanikio mema. Kama vijana bado wanaendelea kukua, wengi ni wadogo, lakini naamini kwamba watavitumia vizuri na vitawajenga na kuwapa nafasi nzuri zaidi kusonga huko mbele.